Leo bwana, nataka tuzungumze hapa na Bwana Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi, naweza tukasema hivyo, lakini ana mambo mengineyo mengi tutayafahamu leo kwa undani hapa. Mic yake ni namba 5 hapa. Karibu sana brother.
Asante sana.
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Niko vizuri pia.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tubonge bwana. Kwanza mimi nataka tuanze na jina lako la Sheria Ngowi.
Ndio.
Tukibaki hapo kwenye sheria.
Ndio.
Pana uhusiano gani hapo ama na ile fani ya sheria ambayo ulikuwa umeisomea pale? Kwa nini nimeona Sheria Ngowi, ama ni kwa sababu kama kuna AKA ama ni nini hiyo?
Sheria Ngowi ni jina langu. Na ni majina ambayo mimi nilipewa na wazazi wangu. Kwa hiyo historia ni ndefu kidogo. Kuna kaka yangu mkubwa anaitwa Haki Ngowi. Alafu Haki Ngowi.
Haki. Sheria alafu haki tena.
Alafu ndo nafuata mimi Sheria. Tuna dada yetu mkubwa anaitwa Esther and mdogo wangu anaitwa Lulu and Jessica wa mwisho. Sasa Esther ni dada yetu mkubwa wa kwanza. Jina lake lilitokea wakati babangu alipoenda vitani Uganda.
Baba alishiriki vita ya Uganda.
Yes. Kwa hiyo wakati ameenda Uganda, wakati yuko kule, ndio.
Nafikiri ile Idi Amin eh? Okay.
Then dada yetu huyu akawa amezaliwa mwezi wa Pasaka, siku ya Pasaka. Kwa hiyo akapewa jina la Esther. And then babangu alivyokuwa Dar es Salaam, babangu alikuwa ni afisa polisi na mwanasheria. So alivyokuwa Dar es Salaam, kuna siku wakati huo kipindi cha Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, alitoa amri kwamba kwa kila Mtanzania akiweza yani nyumba za msajili wa majumba kule mjini hapa Dar es Salaam, yoyote ambayo haina mtu anayekalia au anaikalia bila yeye kuishi pale, basi atoe ripoti. Na ikifahamika ni kweli na wakajiridhisha, then hiyo nyumba unakabidhiwa wewe uweze kuifanya nini? Kuishi. So babangu mimi akaenda akapata nyumba maeneo yanaitwa Nkrumah Street.
Okay.
So akaiona nyumba then akaenda kuiripoti. So yule ambaye alikuwa anaishi kwenye ile nyumba alikuwa haishi. Yeye ni sehemu yake tu, kama akitoka kwenye biashara zake, kwa ni mfanyabiashara mkubwa ninavyosikia wa magodoro ya Dodoma kipindi hicho. Ni mwenye asili ya Kiasia. So yule bwana alipokuja kujua ripoti imepelekwa kule, akaunda jopo la wanasheria kuweza kumdefend, kushindana na msajili wa majumba kipindi hicho. Then katika ile kubishana bishana, babangu hakuwa na uwezo wa kuwa na mwanasheria wa kumsimamia, lakini kutokana na experience ya alivyokuwa jeshi la polisi, wanajua baadhi ya sheria hata kabla hujaenda kusomea. So babangu akaenda akajitetea mwenyewe mahakamani akamshinda yule bwana. Sasa siku amemshinda yule bwana ndio siku kakaangu anazaliwa. Kwa hiyo akamuita Haki.
Okay.
Then sababu hiyo, baada hiyo kutokea, babangu ndio ikambidi sasa aende kusoma masomo ya sheria. Sasa wakati ana graduate ndio mimi nazaliwa, ndio nikaitwa jina Sheria.
Kwa hiyo dada vita, kaka utetezi pale.
Haki.
Haki. Yes, wakati anajitetea baba pale na akashinda.
Yes, yes.
Wakati na graduate mambo yake sheria, chuma kinazaliwa sheria.
Ndo mimi hapa. Ndo mimi hapa, yeah. Yes.
Okay. Kwa hiyo baba ni majina ambayo ametengeneza kutokana na matukio hayo.
Na mambo yaliyotokea, matukio yaliyotokea. Yeah.
Okay. Wewe uliwahi kuwa na AKA zamani wakati Yankee fulani hivi, maana watu wana AKA zao hivi. Au mpaka sasa hivi una AKA fulani?
Mimi ninavyosikia, hilo jina la Sheria ndio lilikuwa maarufu sana.
Okay.
Lakini vile vile baba yangu nasikia aliniita Akilimali. So kwa hiyo ni jina ambalo halikuwa maarufu sana, lakini mimi nafahamika zaidi kama Sheria.
Sheria.
Yes.
Bwana Sheria, tubaki kwanza hapo kwa sheria kabla tujaenda kwenye mambo ya mavazi eh.
Ndio.
Najua tutazungumza issue za jezi za Yanga na pengineyo hapa.
Ndio.
Muonekano wako ni kati ya sababu ambazo zilikusababisha uache kufanya kazi mahakamani kwa sababu ya rasta, nywele sana sana. Ni kwamba uliwahi kuajiriwa wewe mahakamani?
Hapana, mimi sijai kuajiriwa kwenye historia yangu.
Okay.
Sijai kuajiriwa katika maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye since day one Nilivyotoka shule, nilivyotoka chuo, nikajiamini kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa sehemu nikaajiriwa na kulipwa mshahara. Mimi nimejihangaikia, nimejikuza, nimefikia mpaka hapa nilipo. Sasa tukirudi kwenye swali lako ni kwamba sikukataa kwenda mahakamani kwa sababu ya rasta. Hapana. Mimi nilivyomaliza shule wakati nasubiria majibu ya form 6.
Okay.
Then babangu ndio kwanza form 4 babangu akaniambia, siku nakumbuka alienda ofisini akarudi na kipande cha picha cha huyu beki wa zamani wa Manchester United anaitwa Rio Ferdinand.
Rio Ferdinand ambaye sasa ni mchambuzi.
Kwa hiyo alikuwa huyo bwana na dreadlocks ndogo ndogo.
Okay.
Babangu akaniletea akaniambia, mwanangu, hii style balaa sana. Umeona? Unaonaje hii kitu?
Oya, baba yupo?
Babangu ni marehemu tayari.
Ah, sawa. Mungu mrehemu zaidi.
Yeah. Amen. So babangu alivyosema vile, nakumbuka nikamwambia haina neno. Kumbe babangu alivyokuwa kijana. Unajua zamani kulikuwa kwenye maisha kila mtu ana kitu anachokipenda, lakini uhuru haukuwa wa kiasi hicho.
Yeah.
Yani haukuwa wa kiwango hicho kwa wazazi. So babangu mimi akaniambia, tukubaliane jambo moja, na kuweka rasta, majibu yakitoka tunazikata, unaenda 5 na 6, alafu baada hapo ukienda chuo, si unachagua unachokitaka kwenye maisha yako, well and good, unaweza kuendelea na rasta zako. So tukakubaliana, na nakumbuka siku hiyo akaniambia ngoja nipate hela na kupeleka saloon. Then akapata hela akanipeleka saloon inaitwa Renzo Saloon, pale APS building. Ndo nikaenda pale. Nakumbuka alinilipia shilingi 15,000 kutengeneza.
Ili utengeneze rasta. Kwa hiyo baba ndo alikuwa kishawishi cha yeye kutengeneza rasta. Kwa kifupi baba alikuwa mnyamwezi fulani hivi.
So mnyamwezi sana. So akaja akaniweka ile, and then yalivyotokea matokeo mazuri nikakubaliana naye kweli, nikatoa nywele, and then nilivyoenda tena chuo nikazirudisha. So for me ni kwamba mimi nilivyoenda chuo ilikuwa 2005. So nilienda mwezi wa 5, babangu alifariki mwezi wa 10. Umeona? So miezi tuseme miezi mitano baadaye babangu akafariki.
Miezi mitano baadaye.
So for me nywele zilikuwa kama ni signature yake ambayo aliniachia.
Ya baba.
So kwa mimi nilikuwa kama na mwenzi kwa kiwango fulani. Umeona? So na mimi imekuja sasa, sijui alichokuwa nakiona mzazi wangu kipindi kile. Sasa hivi imekuwa kama
Labda baba alitaka awe na rasta kipindi hiko yeye.
yes, anasema alikuwa anataka kipindi hicho, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kufanya hivyo. So na mimi baada ya kufariki na nilivyorudi nikafungua ofisi yangu na rasta zilikuwepo.
Ya wanasheria. Ya ofisi ya ubunifu, okay.
Ya ubunifu. Na rasta zipo, basi zikaendelea kuwa na mimi, na nikasema basi hii imekuja kuwa kama kitu ambacho yani kama babangu aliona kwamba nitakuja kuwa mtu gani. So unajua saa nyingine tunasema wazazi wana jicho ambalo sisi hatulioni.
Wanaona kabisa.
So na kweli sasa hivi mimi ndio imekuwa kama identity. Umeona? Nywele zangu watu wakiniona unajua kabisa, kwa sababu mimi ukiniona kabisa unaweza ukajua kabisa huyu mtu hajaajiriwa. Either atakuwa ni mtu kwenye sanaa au kitu chochote. Sijui kama yes.
Ni kweli kabisa unachokisema. Inakata kidogo kwa sababu ama kuna haja ya kubadilisha mitazamo, kwa sababu tunaamini baadhi ya mataifa mengine watu wanaajiriwa hivyo na wanaruhusiwa.
Kuna nchi nyingine kama Marekani, na nchi nyingine za Ulaya watu
Lakini sasa hivi hata baadhi ya vyuo hapa Bongo watu wanafanya hivyo, wanafundisha.
no, kwenye sheria ni kwamba still iko strictly sana.
Kwenye kozi ya sheria.
Kwenye kozi ya sheria, sijui kwenye kozi nyingine. Lakini kwa nchi zilizo nyingine huko ni kitu cha kawaida sana. Watu wanazama performance zaidi kuliko muonekano wako wa nje. Yeah.
Alafu ingeenda sawa kwa sababu watu wengi wenye rasta hata kama sio kiimani ile, lakini inakusababisha baadhi ya matendo uende sawa, na baadhi ya matendo yao ni ya haki sana, unaona. Marasta wangekuwa na sheria ingekuwa fresh sana, unajua, kwa sababu wao ni watu wa haki, unajua.
Wa peace.
Watu wa peace.
Hiyo ni ina ukweli wake. Ndio.
I say. Sasa haukuwahi kushiriki kabisa mambo ya sheria?
Sijawahi.
Na ni kwa sababu hiyo tu ama mwenyewe pia ukuona kama sio mchongo, sio mambo yako?
No, niseme tu kitu kimoja. Unajua kwenye maisha, mimi sasa hivi ninachoishi naishi ndoto zangu. Na ni kitu ambacho baba na mama walikuwa wananiambia, nilikuwa na hii talent ilianza kuonekana tangia nikiwa na miaka 7.
Ya ubunifu wa mavazi.
Yani nilikuwa na jicho la kuona vitu. Yani jicho la kuona vitu, kwa sababu ubunifu ni maarifa na jicho.
Okay.
Unajua sio kila mtu amepewa jicho la kujua hiki ni kizuri hiki kibaya. Kuna mtu mwingine unaweza kuona kavaa ukasema Huyu nani unajua? Yani mbona kama amechanganya sana. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa anajua kabisa hii nikiweka na hii na hii na hii inapendeza. So jicho aliko tu katika ubunifu. Kuna watu wamepewa jicho la biashara ambao kuna mtu akizama biashara anajua kuna fursa.
Ni kama sikio tu.
Ni kama sikio ambalo mtu anakuwa amezaliwa nalo. Na kuna mwingine anaweza akapewa jicho na akili pia. Yaani kwamba yeye unashangaa wewe unavyosoma kwa masaa mawili ili uelewe, mwenzako nusu saa tu.
Faster tu, nusu saa tu ameshamaliza.
So nadhani hivi ni vitu ambavyo watu wanazaliwa navyo. So mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye baba yangu na mama yangu walikuwa wakitaka kutoka, ni mtu ambaye nilikuwa nawakosoa. Baba, hiyo suruali hapana, vaa na shati fulani, vaa na kiatu fulani, na mama hivyo hivyo. So walivyokuwa wakitoka huko kwenye masherehe hayo, wanarudi na compliments nyingi sana, na watu wengi wakataka kunijua hivi ni nani huyu ambaye anawafanyia ya mambo. So wanavyosema ndio hivyo, na nilivyokuwa na akili nakumbuka mimi hata nyumbani ilifikia kiwango ndugu zangu hawajatoka kwenda popote, especially kwenye sherehe au kanisani, lazima waje kuniona mimi ni sheria hapo unasemaje?
Bana vipi?
Naambia sasa saa nyingine bichwa lilikuwa kubwa, kwa hiyo saa nyingine naweza nikamwambia umechemka.
Bi mkubwa yupo?
Bi mkubwa naye alifariki.
Poleni sana.
Nashukuru. Yeah.
Na hiyo hiyo jicho nini ndio ulivyoanza anza. Baadaye ulivyomaliza chuo ukasema najikita rasmi.
Yeah, mimi nilianza hizi tangia nikiwa niko India. Nakumbuka mimi nilienda kusoma sheria.
India ulienda kufanyaje? Ulisomea sheria kule.
Yeah, ndio nilienda kusoma kule. So kule nilienda mwaka, kakangu alinichukua kule. Unajua sisi tuna ile asili ya kuvutana. Sijui unaelewa. So kakangu alivyoenda kule akaona kulikuwa kuna chance ya mimi kwenda.
Hiyo wanasema ni kama Wachaga fulani.
Sio Wachaga, watu
Yani kwa maisha kawaida Wachaga wanatoana sana, wanamvuta ndugu yake zile ni.
maybe, lakini siwezi nika approve, lakini naona tu ni kwamba jamii zote ziko hivyo. Ndugu yako au mtu ambaye mko related akienda sehemu, huwa tuna tabia ya kusaidiana au kuvutana au kupeana fursa.
Yes. Saidiana.
Bwana, kuna fursa fulani unaweza ukaja ukafanya hichi. So mi nakumbuka kakaangu Haki, yeye ndo mtu wa kwanza kwanza na kina Michuzi kufungua hizi blogspot those days. So yeye kwake ilikuwa inaitwa Food for Thought, and then kakaangu aliona talent yangu since day one pia. Kwa hiyo kakaangu ananiambia, mdogo wangu unajua sana mambo ya mavazi sana, I think wewe umechukua kutoka kwa baba na mama, so nadhani fungua na wewe blogspot yako ili uweze kuonyesha watu zile rules and regulations za kuvaa na kupendeza. So nakumbuka yeye ndo alinipa jina la hiyo blogspot, ilikuwa inaitwa Sheria na Mavazi, and then ilikuja kuwa maarufu sana. So kakaangu naye ni mtu ambaye aliona hilo jicho, umeona. So ilivyokuja kuwa kubwa ni kwamba zile picha nilizokuwa na post ni zile za brandi kubwa za Ulaya na Marekani, kuonyesha mtu kuanzia juu mpaka chini anatakiwa avae nini, unajua, coordinations. And then kwa hiyo nikawa kama stylist, and then from there nikawa nazidi kusoma na kufanya research zaidi, hizi kazi zinafanyikaje. Yes.
Sawa sawa. Mtu akitafsiri fulani akisikia Mshua alivyokuwa na kuweka kwenye malezi hayo fulani, na hapo naambia anasema India nini, mtu kama anaweza kusema jamaa walikuwa watoto wa kishua fulani hivi, au ni familia tu kawaida tu.
Ilikuwa ni familia ya kawaida, sema ni mtu mzee alikuwa ni mtu mwenye malengo na ni mtu ambaye aliona alikuwa labda niseme tu Mungu alimjalia kuwa na ile jicho la kuona kwamba future inatakiwa ieje kwa watoto wake.
Yes.
So aliinvest sana sisi kwenda shule, aliinvest sana sisi kutufungua macho mapema na kujua zuri na baya mapema sana. So
Ni kwa nini huku wazee hawakuwekeza kabisa, ni ile mwanzo kabisa kwenda kukupeleka kwenye masomo yanayoendana na ukaenda kwenye sheria yani? Why sasa?
sheria ilikuwa ni mimi na maanake mimi nilikuwa babangu ni role model wangu, so nilikuwa nataka kuwa kama baba. Babangu alikuwa mtu smart sana, kwa ni mtu mnadhifu, mtu mtanashati sana, hata mama.
Okay.
So alivyokuwa anavovaa, hata uniform zake za polisi zilikuwa tofauti na watu wengine wote.
Pasi fulani hivi.
Yani amenyoka sana. And mimi nakumbuka enzi hizo baba yangu ana fundi wake wa kumshonea anatoka Kongo.
Du. Kongo tena kwa mavazi.
So ukitizama hivyo vitu kuna vitu vingine nimekuja kukutana navyo kwenye sasa hivi kwenye kazi zangu, mzee wangu alikuwa anavifanya au anavivaa long time. Kwa hiyo ni mzee fulani hivi ambaye alikuwa yuko mbele muda, yes.
Yuko mbele ya muda.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Yani still bado nataka kufahamu kulikuwa na msukumo gani wa kupoteza muda sijui ama ni nini kwenye sheria, maana hau practice kabisa, ama inakusaidia kwenye mamishe zako sasa hivi?
Hapana, sheria ni elimu, ni uti wa mgongo wa kila mtu. Elimu
Sasa hivi inakusaidia kwenye mambo gani?
inanisaidia sana, inanisaidia sana hasa unajua, hata unapofanya kazi hapo, hata unapokutana na watu, hata unapoongea na watu, utaonekana kabisa kuna jambo moja ambalo unalo liko extra tofauti na watu wengine. Jinsi unavyoendesha biashara zako, kampuni yako, jinsi unavyoarrange vitu vyako na kufanya execution, hiyo nayo inasaidiwa pia na elimu. Umeona? And nadhani kitu kingine, exposure. Exposure nayo inasaidia kwa sababu nilisoma nje na nilivyorudi hapa, sisemi kwamba kusoma nje ndio kwamba utakuwa na exposure kubwa, lakini nasema nilipata exposure from the family ground, kutokea kwenye familia. Kwa hiyo nilivyoenda nje mimi ilikuwa sio tofauti sana, ila nilijifunza vingi zaidi. So na nilivyorudi nikaona okay, narudi nyumbani lazima nilete mabadiliko haya na haya na haya na haya.
Sawa sawa.
Yes.
Una mwanasheria katika mishe zako, kwamba sheria na mwanasheria wake?
Na mwanasheria wangu wa kampuni ambaye anasimamia shughuli zote za kampuni anaitwa Davis. Kwa hiyo ni mwanasheria ambaye anasimamia mikataba yangu popote ninapopata kazi au nataka anishauri kabla. Si unajua mganga saa ingine ajigange.
Ndio najiuliza mwanasheria ana mwanasheria.
Kwa hiyo ananisaidia sana. So yeah.
Sawa, tuachane na hizo mambo kwa kufahamu kwa upande huo. Twende kwenye mambo ya Yanga.
Ndio.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Brand ya Yanga mmesaidiana kupushiana. Wao wamekupush sana, lakini nao vile vile umeibrand kwenye mavazi hiyo. Sasa hivi imekuwa ni story kubwa sana. Tukisubiri kila mwisho wa msimu tuone sheria ataleta nini pale Jangwani ama ataleta kitu gani. Ulipataje mchongo wa Yanga sasa? Tuanzie hapo kwanza kubuni mavazi haya na kutengeneza.
Historia ni ndefu na ni fupi kwa wakati mmoja. Mimi ni mtu wa kwanza kabisa ambaye nilikutana naye katika shughuli zangu za kikazi alikuwa Engineer Hersi. Engineer Hersi alikuwa ni mteja wangu. Hapo naongelea 2015, 16 mpaka sasa hivi alikuwa ni mteja wangu. So utendaji wa mavazi, kwa hiyo utendaji wangu na utendaji wake aliokuwa anauona kwangu, nadhani pia alikuwa ananielewa utendaji wangu na jinsi gani naweza nikafanya kazi.
Mteja wa mavazi ya okay. Ndio.
Na nilimjulia GSM kwa kumpitia huyo huyo Engineer Hersi. So nikaanza kumvalisha na yeye pia, and then waliona uzuri wa kazi ninavyofanya. And then unajua kwenye shughuli hizi unavyofanya, mwisho wa siku inaleta ufamilia fulani. And so siku hiyo mimi nilipigiwa simu na GSM kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunawasiliana once in a while.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia tu anataka kuniona, kuna jambo anataka kuongea na mimi. And then alivyoenda kuonana na mimi, akajua kabisa kwamba nina uwezo wa kufanya hilo jambo bila shaka. Sasa kumbuka unatoka kwenye kushona suti na vitu vingine, alafu mtu tayari ameshakuamini unaweza kufanya jambo la jezi. Ni kwamba yeye aliona kwamba nina uwezo huo. Kwa hiyo
Hivi wewe unashona hadi kanzu? Maana unaambia GSM naona mtu amekula makanzu kanzu sana sana.
kila nashona kanzu lakini sasa hivi sifanyi.
Ah, okay.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyokutana naye tukaongea, na baada ya kuongea nikamwambia basi sawa, kwa sababu saa nyingine mtu anapokupa imani, imani lazima uichukue sasa uweze kuiprove. Then nikaja nikamwambia sawa, nitaweza nikaifanya. And then uzuri sasa ambao ulitokea ni kwamba professionalism ipo, and kitu kingine ni kwamba waliniamini, kwa hiyo walinipa uhuru wa mimi kufanya hayo mabadiliko ambayo ni transformation kama wanavyofanya kwenye uwekezaji pamoja na kwa timu.
Yes.
So mimi nikaja na wazo langu na namshukuru Mwenyezi Mungu liliweza kupita vizuri, and then tukaanza msimu wa kwanza tukafanya yale mambo ambayo mliyaona. Kwa hiyo ile season ya kwanza ndio ilikuwa kickstart ambayo imeleta mpaka sasa hivi unatuona tunafanya hivi.
Ni season ya ngapi sasa hivi unafanya?
Season ya tatu.
Ya tatu.
Yeah.
Ah, okay.
Unahusika kwenye kazi hipi sana sana? Hatua zote za kubuni, kushona, kuchapisha, nini?
Naweza nikasema ni hatua zote kwa ujumla. Kuanzia kwenye ubunifu, kuanzia kwenye kuchagua material, katika yani finishing, na katika mpaka tunapofanya strategic na marketing inakuwaje.
Okay.
Ni ile ambayo tuna discuss as a team.
Yaani kwamba mpeleka wazo hili fulani ama bana kazi fulani imeisha.
Yeah. Wazo likae hivi, wazo likae hivi, tunashauriana badilisha hiki, weka hichi, and then tunafanya uzinduzi.
Sawa.
Yeah.
Tuende kidogo kwenye, wewe unaweza ukawa ni mtengenezaji lakini kuna udau kwenye masuala ya jezi. Tuzungumzie ile kwa ujumla kabisa. Sisi tunasikia jezi za mbele original jezi na fake.
Ndio.
Ndio maana hapo hapo tunanunua jezi, unakuta mtu ananunua jezi 40,000, lakini ukiangalia bana mbele yenyewe jezi kama laki na kitu hivi.
Ndio.
Bongo tujafika huko. Ni kwamba material yetu hayahusu sana katika kutengeneza bei zenye hadhi kubwa na bei yake, au ni sawa tu kutokana na uchumi wetu ulivyo? Unaweza ukatengeneza jezi ya Yanga ikawa yenye material fulani hivi labda yenye bei zaidi, au ni nini hapo kinaendelea sana sana?
Okay, kama unavyojua, vilabu vingi vya hapa nyumbani vinaenda katika mabadiliko, transformation. Transformation sio kitu kirahisi kama watu wengi wanavyodhani. Mabadiliko na mapinduzi ya kichochote yanachukua muda. Na muda unachukuliwa kwa sababu lazima wale watu waweze kuelewa mantiki ya haya mabadiliko yanakuwaje. Ndio maana unaweza kukuta sasa hivi mwamko ulio katika hizi timu za mpira ni mkubwa sana kwa sababu transformations zinafanyika. Wachezaji wanaosajiliwa ni wa viwango, wanatoka kila kona ya Afrika, na pia na makocha wanatoka kila engo ya dunia pia.
Ndio.
Na unaona mpaka usajili sasa hivi unakuwa wa kidigitali. Hizo ni transformation. Ni kama hapa zamani ilipoingia benki kuleta ATM, watu wengi walikuwa wanaona ATM, ukiwa na ATM card kwamba utaspendi kuliko
Na ukaenda ndani.
utaspendi kupitiliza mipaka.
Ya, yes, kwamba umeiona kila saa basi utatoa tu, utatoa tu.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanaona kuwa na ATM card ni kufilisika. Lakini ile ilikuwa ni mindset. So na inapokuja kwenye jezi, jezi ni kwamba mimi kabla hata sijapata kazi au sijafanya kazi ya Yanga, tayari Yanga baada ya kuingia GSM walikuwa tayari wanaleta jezi ambazo zina quality sana. Umenielewa? Na watu walizipenda pia. Umeona? Sasa tulipokuja kuleta na sisi ilikuwa ni rahisi pia kwa sababu transformation watu walishaanza kuiona from the beginning. Umenielewa eh? Sisi tukaja kuboresha hizi brandi mbili, yani kwamba unavyosikia Yanga, unavyosikia Sheria Ngowi, unavyosikia GSM zikapanda kwa pamoja. Umeona? Na at the same time hizi ni strategies za kuanzia mwekezaji kuja mpaka katika uongozi mpya wa Bwana Hersi pamoja na Arafat na timu nzima, na kuja mpaka kwetu sisi ambao tuna add value ya hizo product. Sasa unaposema kwamba product ya nje unasikia kama laki na kitu, ni kweli kuna standard ambayo sisi kiafrika Afrika tukiongea mpaka sasa hivi, I think we are one of the best katika upande wa quality.
Okay.
Umeona, katika upande wa content, katika upande wa creativity. Umenielewa? Tuko juu, umenielewa? Lakini sasa tunavyozidi kwenda sasa, tunavyozidi kwenda itafikia level ambayo tutaweza kufikia hata level ile ya Ulaya. Kwa sababu wale wenzetu kwanza wanakuwaga na membership cards, hiyo ni namba moja. Ile ile kadi ya wanachama inakuwa na package ya membership card. Mtu anakuwa ana full kit za jezi, tracksuit na kila kitu, kila mwaka zinapotoka mtu anakuwa tayari ameshalipa begi zima.
Zote.
Sasa huku bado nyumbani haijafikia hiyo level. Kwa hiyo ukija ukasikia inafikia 100,000, unakuta ni vitu vingi ambavyo vinakuwa compiled together kuweka hiyo value kubwa.
Na mna pambana na sijui nini majangili.
Hawezi kukosekana. Hawezi kukosekana,
Na bahati mbaya wao wanatoa ambazo sio bora sana kwa sababu zinauzwa 10,000 elfu ngapi
lakini sasa uzuri ulivyo sasa hivi ni kwamba umeanza kupungua kwa kiasi kikubwa kwa upande wetu sisi tunavyofanya kazi. Kwa sababu kwanza kukopi kazi ninayofanya mimi ni ngumu kwa sababu ina codes nyingi. Umenielewa eh? Alafu ina usiri mwingi sana hata production inayofanyika. Na vile vile mashabiki wenyewe wamekuwa ni walinzi wakuu wa kazi zao. Kwa hiyo imepunguza sana kwa sababu kila mshabiki sasa hivi anajua thamani ya jezi yake. Umenielewa? Kwa hiyo kila mshabiki anataka inavyokuwa launch, yeye awe wa kwanza kufanya nini?
kupata.
Kuipata ile product. Na unakuta kwamba distribution chain yote inakuwa tayari mzigo upo. Kwa hiyo ni vigumu sana.
Sawa sawa. Mipaka yako ni Kutengeneza na kuwakabidhi tu basi, hauhusiki kwenye masuala ya kumiliki tena, kuuza nini?
Hapana, mimi sio kwenye kuuza. Mimi ni mbunifu na naheshimu ile professionalism yangu, nabakia sehemu moja. Kwa sababu ukiingia kwenye na wewe kuuza ni kwamba hiyo sasa utaleta conflict of interest kubwa sana, kwa sababu utataka kwamba na wewe umiliki asilimia kubwa ya hicho cha kuuza, wakati wewe unachotaka kufanya ni kwamba value chain na ile watu kuuza wengine waweze kufaidika zaidi pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuliona taarifa ya club moja hivi ya ligi ya Uingereza, Aston Villa, ikilalamika baadhi ya kwamba kuna chapisho la jezi zao ambazo zinashika sana jasho.
Ndio. Ndio.
Hiyo nayo kitaalamu ikoje hiyo? Na vipi Yanga ile jasho ambalo wachezaji wako nalo pale, ni kwamba jezi nayo ina tatizo au ni nini?
Hapana. Yeah, za kwetu ziko kwenye standard sana.
Sawa sawa.
Ziko kwenye standard sana. Sasa kwa upande wa hiyo
Kuna mantiki hiyo kile ambacho walichokisema wale Aston Villa wachezaji.
Hiyo inatokana na pattern, ile material inayotumika kwenye kile kitambaa. Umenielewa, eh? Na vile vile weather pia sehemu husika. Umenielewa? Na vile vile inategemeana na production ambapo ilivyofanyika. Kwa sababu huwezi ukaleta tu jezi. Okay, jezi huwa zinafanyiwa nani testing. Sijui unanielewa? Kabla, kwa sababu zile ni sportswear. Sportswear yote usione tu ile jezi iko plain. Lazima iweze kuwa breathable mchezaji anapoivaa na anapocheza. Aweze kupata ile comfortability na aweze kupata ile, yani akiwa anakimbia, jasho liweze kukauka haraka, asiloe muda wote, na vile vile isiweze kuchanika endapo atakuwa amevutwa. Vile vile ni kama unavyosema kwenye soksi au unavyosema ile gadi inawekwa kwenye soksi. Ukiona umepigwa tukio pale mpaka ile gadi ikavunjika ikanani, ujue ile gadi haikufanyia testing.
Ikavunjika.
Ni kwamba vitu watu wameenda wamefetua wameleta. Lakini
Bwana, kwa gadi moja mchezaji wa Simba ilipigwa ile Inonga mpaka ikavunjika, na maana wanaambia ile gadi labda ilikuwa na shida, eh?
sasa of course lazima inaweza ikawa na shida, kwa sababu okay, kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui. Hizi brand kubwa za kutengeneza sportswear mara nyingi wanafanyaga research na wanafanya testing ya vitu vyao. Saa nyingine wanachemka. Ni sasa saa nyingine unaweza ukasikia simu kama iPhone sasa hivi walioitoa hizi mpya, unasikia betri zinavimba. Umeelewa? Kuna kukosea kwenye kazi. Hiyo ipo. Umeelewa? Lakini sio kwamba inaweza ikawa 100% wako sawa. Hapana. Kwa hiyo sisemei kwamba huyo Inonga alivaa feki, hapana.
Sawa sawa.
Naweza nikasema tu saa nyingine inatokea ni bahati mbaya. Siku yako ikifika chief, unaweza ukawa hata umevaa helmet na ukapata ajali ukafa.
Na helmet ikapasuka.
Na ikapasuka. Umeelewa?
Hata kama imekuwa tested.
Unaweza ukapanda ndege na ukasikia ndege ndio usafiri ulioko safe kuliko wote, lakini ndege ikaanguka. Sio kwamba rubani alikuwa sio mzuri, inatokeaga. So ninachosema ajali kazini. Lakini hawa Aston Villa inategemeana na terms na conditions walizokubaliana na supplier na supplier ule mzigo. Sasa labda walikubaliana kwa kiwango fulani, yule mtu akaleta below that kiwango. Kwa hiyo yes.
Sawa sawa. Sheria Ngowi tuko naye hapa, mbunifu wa mavazi, akizungumza hayo mambo yake, lakini na shughuli zote ambazo anazifanya pale Jangwani, hususan katika ubunifu wa mavazi. Sheria Ngowi, ni kweli uliwahi kuwavalisha baadhi ya marais hapa nchini au watu wanasema sema tu bwana?
Ni kweli.
Okay, kama rais nani ambaye uliwahi kumvalisha?
Mzee wangu JK.
JK mpaka sasa hivi?
Yeah. Yeah.
Okay. Na wengine wa Afrika?
Wapo.
Nchi gani? Rais gani Afrika?
Zambia aliokuwepo madarakani, aliotoka.
Okay.
Na kuna wengine ambao sitaweza kuwataja hapa sasa hivi.
Wewe ni kiboko sheria. Hadi harusi, si ndio?
Hadi harusi.
Bwana. Harusi za uongozi za wanawake pia ama wanaume tu? Omi, onyesha hii picha Omari.
Wanaume.
Yes.
Wanaume.
Okay.
Huyu ni mteja wangu wa Malawi, ameoa juzi huyu. Yes.
Okay. Hongera sana bwana.
Nashukuru.
Sasa kuna picha moja nilikuwa nayo Mzize, Clement Mzize.
Ndio.
Clement Mzize huwa jezi zake zinakuwa tofauti kidogo na wenzake. Huwa anavaa yenye mikono mirefu. Lakini niliona shabiki moja akidai tunaomba ututengenezee jezi za mikono mirefu.
Ndio.
Kwanza hii ni jezi ya pamoja ama ni top ambayo ameivalia juu yake? Ambayo hiyo pia ya mikono mirefu umetengeneza wewe?
Hizo zinakujaga kwa ajili ya kama wanaenda kucheza sehemu ambazo zina baridi. Umeelewa, eh? Sasa unajua kila mchezaji ana comfortability yake anapokuwa uwanjani. Kama unafahamu, ukitazama mtu kama Thierry Henry alivyokuwa anavaa zile soksi.
Yes, alikuwa na
Soksi ni zile zile.
Lakini yeye sana anavyozipul ni mpaka juu ya goti.
Au kama kuna wengine sasa hivi wanazitoboa nyuma. Jude Bellingham wanazikata huko.
Ehe, wengine unakuta yes, wengine wanafanya hivyo kuweza kutengeneza identity zao. Pia unajua hata katika michezo kila mtu, hata ushabiki, hata ushangiliaji uko tofauti.
Na.
Kama Mzize namuona akifunga anaenda afanya, anapiga kama salute. Mayele unakumbuka alichokuwa anakifanya.
Yes, yeah.
Kwa hiyo kila mchezaji anatengeneza ile signature yake ya kuweza kupata fan base yake pia. Kwa hiyo yeye unaweza kukuta anapovaa hivyo anapata comfortability zaidi anapokuwa uwanjani. Yeah.
Wewe hautoi jezi za mikono mirefu.
Bado hatujatoa.
Basi kuna shabiki wanadai hivyo. Sio kuona comment fulani.
Tutaifanyia kazi.
Yes, yeah.
Yeah, tutaifanyia kazi.
Sasa kitu kingine bwana.
Ndio.
Huyu bwana Aziz Ki.
Ndio.
Zile jezi anazozivaa anazikunja sana.
Ndio.
Ulishawahi kuongea naye binafsi, kama wewe nikutengenezee jezi aina gani? Mbona kama unapata tabu hivi?
Hapana, sijawahi kuongea naye.
Omi picha Aziz Ki kae muda mrefu kidogo hapo. Watu ili waone kile kinachozungumzwa.
Sijawahi kuongea naye, lakini ndio hicho kitu ambacho tunaongelea ni identity ya mtu. Unaona hata jana mechi iliyochezwa ilikuwa special kwa ajili yake.
Yes.
Why? Kila mchezaji sio kuvaa tu hiyo jezi ya juu, ila kaptula lazima ifanye nini? Ikunjwe hivyo. Sasa yeye kama yeye, hiyo tayari ameitengeneza kama signature.
Kama mbunifu hauchukizwi na kitendo anachokifanya Aziz Ki?
Si ana perform vizuri, lakini akiperform vizuri sikavaa jezi yetu.
Sasa ongea naye, mwambie bwana, mimi nikutengenezee bukta yako fupi kabisa, unasemaje?
Anaweza sio comfortable kama hivyo anavyovaa hiyo.
Sawa sawa. I put my last name first. Ulikuwa unamaanisha nini hapa? Nafikiri ulikuwa unasaini kitu fulani hivi.
Yani naweka jina la babangu mwanzo kabla ya kitu chochote. Kwa hiyo ni kwamba naendeleza legacy ambayo mzee wangu ameiacha. Kwa hiyo unaposikia Sheria Ngowi, kila mtu anataka kujua ni mtoto wa nani. So kwa kuwa wazazi wangu walishatangulia mbele ya haki, so namshukuru Mungu kuweza kufikia level hii na wao kuweza kupata heshima hii.
Kaka Sheria, shukrani sana.
Ndio. Nashukuru sana kiongozi. Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.